Yes, bwana msanii wa Rayvanny Vanny Boy pale kupitia record label ya Next Level Music. Hapa tunazungumzia Kuslav. By the way, tunafahamu kwamba Kuslav aliweza kuintroduziwa ama kutambulishwa mbele ya Watanzania na Rayvanny Vanny Boy Chui kama msanii mpya wa record label ya Next Level Music. Sasa zimepita siku kadhaa tangu kutambulishwa kwake, watu wakawa wanasubiri project za msanii huyu bwana Kuslav. Sasa final final final, bwana, kupitia peji yake yeye mwenyewe Kuslav pale ya IG ameweza kuthibitisha ya kwamba anakuja na project mpya, lakini pia kupitia peji ya bosi wake CEO wa record label ya Next Level Music Vanny Boy, naye aliweza kushare bwana na Watanzania ujumbe huo kwa Watanzania kwamba Kuslav bwana anakuja na project kubwa sana. Sasa project gani hiyo? Bwana, according na hicho ambacho amekiposti Vanny Boy pamoja na Kuslav ni kwamba Kuslav bwana anakuja na EP ambayo EP hiyo bwana ameipatia jina la Gold. Umeona bwana, sijajua why Gold, ila kwa sababu time bado ipo na tukae karibu na page za msanii mwenyewe husika Kuslav pamoja na bosi wake Vanny Boy Chui. Hapa tunazungumzia Rayvanny why Gold. Umeona bwana, so ni kitu ninachokipenda the way teaser ile ambayo ilikuwa wameitumia video fupi, short clip ya video ambayo ilikuwa ikimuonesha Kuslav akiwa anafanya tunasema ni promo ya ujio wa EP yake. Kwenye upande wa promotion ni kitu fulani wamejaribu, umeona ni kitu kizuri, ni miongoni mwa clip kali sana, ni miongoni mwa advertise kali sana ya kuintroduce ama kutangaza ama kupromo EP yake. So inaonekana kwamba pale kupo room afu kuna zile posts, unajua kama unavyoziona hapo vipeperushi kwa tafsiri ya Kiswahili, umeona bwana, ambavyo juu yake kuna title ama kichwa cha habari ya jina la EP husika Gold, umeona bwana. Yes, miongoni mwa video kikali kabisa, na hizo ni miongoni mwa picha ambazo unaziona hapo zikimuonesha Cos bwana, Kuslav bwana kwamba ana furaha na ana promo kile ambacho anakuja nacho. So unajua ukishatambulishwa lazima uje na kazi. Imekuwa ni kawaida ya record label kubwa kabisa hapa Tanzania. Msanii anapo introducewa basi lazima aje na kazi mpya. Tukumbuke wakati D Voice Jimmy wakati anatambulishwa pale Wasafi, umeona bwana, katika record label ya WCB alikuja na project kubwa sana. Ile ilikuwa kama sio EP, ilikuwa ni album, umeona, ambayo pia ilifanya vizuri. Tunakumbuka pia hata kwa Zuchu the same, nao ilikuwa ni hivyo hivyo, umeona bwana. So ni miongoni mwa mbinu ambayo inatumiwa sasa hivi na record label nyingi sana hapa Tanzania kuhakikisha wanamtambulisha msanii. Baada ya hapo wanakuja na EP, kama sio EP ni album. So kitu ambacho mimi nakisubiri kwa hamu sana kutoka kwa Kus, umeona bwana, Love ni kuona the way jamaa anavyo flow, anavyotembea na beat, unajua kwa sababu ukiangalia kimuonekano, muonekano Kuslav anao, yaani muonekano ule wa kisanii totally, umeona bwana, mchizi muonekano anao. So kitu ambacho tunakisubiri na miongoni mwa watu ambao tunasubiri, hata mimi pia Deep Swat Msafi by that time nasubiri kuona Kuslav atakuja na kitu gani, so unajua, kwa sababu sasa hivi game kama imepoa hivi, unajua naweza nikasema kwa sababu labda ya kipindi cha ambacho tuko nacho kwa Kwaresma pamoja na Ramadhani, umeona bwana. So it means kwamba tunaelekea mwishoni mwishoni, watu wanaanza kutoa stock zao, akiba zao sasa, tunajua kwamba tunaelekea kwenye sikukuu za Idi pamoja na Pasaka. So it means kwamba uongozi wa Next Level Music ambao Vanny Boy ambaye ndio CEO pale Rayvanny ameona kwamba kipindi hichi ndio kipindi chenyewe, kwa sababu zimebakia siku chache sana kuelekea kwenye zile sikukuu za kuelekea katika kilele cha sikukuu ya Idi. Umeona bwana, tuna Idi Mosi, kuna Idi Pili, lakini pia kuna Pasaka hapo hapo. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kwamba entertainment sasa katika upande wa burudani tunaanza kukumbusha kwamba kuna burudani baada ya jambo la heri kupita kabisa za masuala mazima ya dini. Imani ni kitu kikubwa sana. So tunaelekea kukamilisha sehemu zote mbili, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaelekea ukingoni, ukienda huko kwa Kwaresma basi unaenda kwa mwishoni, na baada ya hapo basi ni sherehe kwa ndugu zetu Waislamu, lakini pia na Wakristo pia, unajua. So sherehe lazima iambatane na mambo mazima ya muziki. So leo tuliamua kwenye round up tupite na Kuslav, ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wamekwisha tambulishwa pale kwenye record label ya Next Level Music kipindi kifupi kilichopita, na sasa hivi bwana, baada ya kutambulishwa ukimya muda mfupi, Tayari wamekwisha utambulisha project yake mpya ama EP yake mpya ambayo inaitwa Gold, na tayari ameshaifanyia promo kwamba muda wowote na nyakati zozote. Nimeona pia hata Big pale Vanny Boy pia ameweza naye kumsupport, akaandika kwamba nakuamini, I trust you. So unajua anaamini kupitia kipaji alichokuwa nacho Kuslav. Of course, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dimswati Msafi. Kila unaponiona basi ujue napita na zile round up, zile ambazo zinazagaa zagaa, zinapishana pishana huko mtandaoni. Sisi kwenye round up ya Fim Online Dimswati Msafi, basi mimi nachukua na waletea wanangu hapa, afu tunajua haya masuala tunayawekaje. Sababu za kutosha ziende kwa Joe X akiwa kama ndo cameraman, yuko behind the camera, anahakikisha mimi hapa Dimswati Msafi na share kama hivi picha kali kabisa. Unaona line up kali kabisa, highlights za picha hizo zinazopita hapo zikimuonesha kwamba Kus, umeona bwana Kuslav msanii wa Next Level Music akiwa ametambulisha jambo lake la EP yake. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red bell ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutoka Fim Online. You feel me? Until next time. Bye bye.